Karibu sana ndugu jamaa na marafiki katika kipindi cha Nyau Kitchen, na kwa siku ya leo tutakuwa tuna pishi letu la maharage. Na katika siku ya leo nakwenda kupika maharage makavu kama tunavyoyaona katika sahani yangu hapa, na kiasi itategemeana na wewe unayohitaji, lakini mimi natumia kiasi kidogo tu. Na pia nitakuwa na viungo vifuatavyo. Nitakuwa na nyanya mbili, na sitaweka nyanya nyingi kwa sababu ukiweka nyanya nyingi inapelekea mboga yako kuweza kuharibika kwa haraka. Pia nitakuwa na limao, nitakuwa na kitunguu maji, nitakuwa na pilipili, kitunguu swaumu, tangawizi, pilipili hoho na karoti. Lakini pia napokuwa naunga maharage yangu ili yaweze kuwa na ladha madhubuti zaidi, nitakwenda kutumia nazi. Na nazi nitakuwa kwenda kutumia siku ya leo, sitakwenda kutumia nazi special. Nitakwenda kutumia nazi ya asili kabisa. Naamini tui hili huwa linanipatia ladha nzuri kabisa. Karibuni uendelee kuangalia kipindi changu katika siku ya leo. Na nazi nitakwenda kuiloweka kwa kutumia maji. Itategemeana, unaweza kutumia maji ya baridi, ya moto au ya uvuguvugu. Lakini mimi siku ya leo nimekwenda kutumia maji ya baridi tu ya kawaida ya bomba kwa muda fulani, ili napokwenda kuichuja inipatie urahisi kupata tui zito zaidi. Na kabla ya kuanza kuandaa viungo hivi kwa ajili ya kupika, nitakwenda kuviosha kwa maji safi na yanayotiririka. Kama tunavyojua, usafi ni muhimu hasa kwa afya zetu. Na unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na baada ya hapa tutakwenda kuviandaa viungo hivi kwa ajili ya kuweza kuunga maharage yetu. Sasa nakuja kuandaa nazi. Kama tunakumbuka tuliweza kuiweka kwa maji ya kawaida ya bomba. Nitakuja kuiminya hivi ili niweze kupata tui. Nitaiminya taratibu, lakini hakikisha unapominya tumia nguvu kidogo ili uweze kupata tui zuri. Na baada ya kuweza kuiminya kwa dakika kadhaa, dakika hata mbili tu zinaweza zikatosha, mpaka pale utakapoona tui lako liko tayari na kuja kuchuja. Unaweza kutumia aina yote ya chujio ambayo uko nayo hapo nyumbani, lakini mimi siku ya leo nitatumia chujio yangu hii hapa. Nitachuja vizuri, na baada ya kumaliza kuchuja nitakwenda kuungia hili tui langu maharage. Kama tunavyoona ni zito na litatupatia ladha nzuri. Sasa viungo vyetu viko tayari. Nimeshaandaa viungo vyetu, nimesaga nyanya, nimesaga karoti, hoho, vitunguu swaumu, nimekata kitunguu changu maji, nimeweza kukata ndimu na ndimu nitakwenda kutumia kipande kidogo tu, nimeweza kusaga na pilipili. Na unaweza ukatumia mashine yoyote ulionayo hapo nyumbani, unaweza ukatumia blender au unaweza ukatumia mashine ya kawaida kama hii hapa. Cha msingi viungo vyetu viwe katika pati ndogo ndogo ili viweze kutuletea ladha nzuri na iwe rahisi vyenyewe kuweza kuiva vizuri katika mboga yetu. Ngoja sasa tukaandae nazi na tuweze kuunga maharage yetu. Mara baada ya maharage yangu kuweza kuchemka vizuri na kuiva kama tunavyoweza kuona, baadhi ya mengine yameweza kupondeka. Sasa nakwenda kuyaunga, na yameweza kuiva kwa haraka kwa sababu niliweza kuweka chumvi. Na hata ukionja ladha yake, chumvi ni nzuri, imeingia hadi ndani kabisa, imekolea vizuri. Sasa tunapokwenda kuunga, nitaanza na kitunguu maji. Nitaweka kitunguu changu na nitakoroga vizuri kabisa, na hakikisha maharage yako yawe makavu, hata kama yakiwa na maji ni kidogo sana, kwa sababu tutakwenda kutumia tui la nazi. Na baada ya kuweka kitunguu, nitakwenda kuweka tangawizi pamoja na kitunguu swaumu, vyote nimevisaga kwa pamoja ili viweze kunipatia ladha nzuri zaidi. Na baada ya kuweza kuchanganyika vizuri kabisa, nakwenda kuweka carrot, hoho pamoja na pilipili yangu ambayo nimeweza kuisaga. Hivi nitaviweka vyote kwa pamoja.
Nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri kuhakikisha kila kiungo kinajichanganya vizuri kabisa. Mara baada ya mchanganyiko wangu kuweza kuchemka vizuri kama tunavyoona, na maharage yetu yamekuwa na rojo nzuri. Na hatua ya mwisho tutaweka mafuta ya kupikia, na hakikisha mafuta yako umeyachemsha kwanza na uweze kuyaweka ili kuweza kuondoa harufu katika chakula. Lakini pia usipoweka mafuta ya kupikia, chakula chako kitakuwa kimepoa mdomoni. Kitakuwa kina ladha nzuri, lakini kitakuwa kimepoza mdomoni. Kwa hiyo weka mafuta yako ya kupikia kiasi, na baada hapo utaacha kwa dakika kama 2 au 3 viweze kuchemka na maharage yetu yatakuwa ni tayari. Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu ya Nyau Kitchen, na siku ya leo niliweza kukuandalia pishi la maharage. Karibu tena, tukutane katika wiki ijayo. Kwaherini.